Yeah, bwana, moja kati ya kombo ambazo zilikuwa ni noma sana na zilifanya makubwa sana na watu walizipokea kwa ukubwa sana ni Rostam.
Mm. Mm.
Kwa maana ya kwamba Roma pamoja na Stamina.
Yes, pamoja na Stamina.
Umeelewa eh?
Yes. Mhm.
Sasa hivi Roma yuko zake mambele kule USA, Marekani State, anaishi kule na Stamina yuko huku.
Mm.
Imeonekana sasa baada ya Roma kuwa kule kuna namna kama vile imekuwa ni changamoto ya hawa wawili kufanya ngoma.
Mm.
Umeelewa eh? Kwa sababu for the very long time hatujasikia tena ngoma kati ya Roma pamoja na Stamina.
Okay. Na Stamina, okay.
Maybe umbali ambao upo sasa hivi ndio unapelekea kuwa na hii changamoto ya hawa wawili kutoweza kufanya project. Stamina yuko wapi?
Hamna ugumu wote.
Kwa sababu gani?
Roma mimi niko naye daily. Ni kwa sababu tu akija wenyewe hawaambii.
Ah. Akija?
Nyewe hawaambii. Si unajua waandishi wa habari nyewe wa Mbeya.
Eh.
Lakini Roma tunakutana Tanga, boda Ololo anakuja.
Nani anaufanya sasa
Na Manga anakuja Arusha. Tunakutana anakuja Bodizonga hapo anashuka. Sasa Roma aseme eti leo hii ndo nashuka. Simtaja sana airport nyinyi kama kuku. Hataki hiyo. Mwana yupo na anashuka na tunachapa vitu na vinaendelea na mambo yanaendelea.
Sema bana, sasa hivi mitandao imekuwa, haiwezekani Roma bana kitambo aje tu afu watu kama wasatu hata ile kwa mbali tu kushoot kwa simu hapo unatupanga bana.
Asikupangi. Labda kama mnataka sasa nianze kuingilia kwenye private za Mama Ivani. Mbona maisha yanaendelea vizuri tu.
Kabisa.
Ila na familia mwanangu. Kwa hiyo mnategemea kwamba yani asije kuona familia yake, watoto wake nini? Sema sasa hivi vitu vyetu hatuvipeleki kimitandao ndo maana.
Ah, kwa sometimes kumbe Roma anakujaga tu kimya kimya. Ina sasa kwa nini anatuficha?
Ni sisi ndo tulivyoamua kupeleka game yetu.
Kabisa. Sawa, nimeona ujumbe wa Roma kuzungumzia, akasema mwenetu wa views anazo, followers na kila kitu, shows anaua na nini. Unahisi Stamina iko underrated kwenye game ya sasa hivi?
Hamna, sidhani. Alafu watu wasichanganye vitu. Ule ni wimbo tu. Na express vitu vyangu nilivyokuwa navyo ambavyo sio lazima niwe nimejiongelea mimi. Sababu underrated kwani marapa underrated ni mimi tu. Wapo kibao wakali noma na ni underrated. Wapo akina Disaster Vina, kina P the MC, kina Nikimbishi, kina Songa, kina nani, kina Motra, kina Bosho, kina Maarifa, kina nani.
Kama nani unamjua?
Mbona watu wako wengi sana?
Ni kutokana na kitu ambacho anakifanya, labda mziki, aina ya mziki labda tofauti na Stamina, labda Stamina kaweza kuhimili mpaka sasa hivi.
Sasa maintenance ya game ni kitu ni kipaji kingine kinajitegemea. Sasa mimi natoa ngoma yangu ya kwanza 2009. Kwa hiyo nina miaka 14 sasa hivi kwenye game. Na hujawahi kuniona kunikosa kwenye shows, streams ni nyingi, namba ziko sawa na sina stress na chochote. Kwa hiyo maana yake hiyo ni maintenance ambayo sio kila mtu anaiweza.
Sawa.
Yes, bwana, kama umekuwa ukifuatilia Stamina especially kwenye matukio ya hapa mjini, kwenye event mbalimbali za mastaa, amekuwa ni mtu ambaye sio anaonekana sana kwenye events za wasanii wenzake. Yaani I don't know kwa nini, maybe ndo the way ambavyo ameamua yeye kujiweka au tatizo ni nini, I don't know.
Okay. Mm.
Lakini as long as tuko naye hapa, yeye atatuelezea kwamba ni kwa nini amekuwa sio mtu wa kuonekana sana kwenye events za wasanii wenzake.
Mhm. Wasanii, okay.
Kosea. So usiseme mtu wa kutoka.
Sio mtu wa kutoka.
Mimi na tunakutana mara ngapi?
Sawa, tunakutana.
Mtu akuja sehemu ambazo nyinyi mnaenda. Mimi natoka vizuri tu.
Leo saa tuko kidi.
Sehemu ambazo mimi nakuja sio hizi. Mimi unajua nina changamoto moja, yani I feel comfortable nikiwa peke yangu na watu kadhaa ambao nimewazoea. Ila umeona hapa, yani naona da masela mnapata shida nyinyi.
Aka si ndio huku unapata views na za mashabiki, mziki unavyoenda, game ya Stamina, mashabiki kukutana nao pia.
Sitaki kufuata view kwako. Mziki wangu unatakiwa wewe uifuate view kwangu mziki wangu. Nataka hapa sasa nianza kumtingisha shabiki wewe, naomba hiyo stream. Hamna, mimi napeleka mziki mzuri, then hivyo vitu vinatokea tu mzee wangu. Ndio maana sijai target game yangu hivyo. Mimi hata kwenye shughuli nyingi sana za mjini, sio kwa ubaya na naalikwa, lakini nimejitengenezea tu hiyo kwamba no. Mimi sitaki tu kuonekana. Yaani wewe mimi kama leo umepata nafasi ya kunioji tukiwa hapa, hii ni nafasi yako, enjoy tu brother.
Kabisa.
Unaweza usiipate tena. Yaani unaona wapi brother, mimi siendi sehemu zote zile.
Tuachie project.
Mimi ninazo sehemu ya kupeleka redioni, TV, nitakuja pale Wasafi.
Ah.
Nitafanya interview radio, TV, nini. Hizo ndo sehemu zangu.
Sawa, nilitegemea siku moja nimuone Stamina akashuka Marekani pale, kamfuata yuko na mwanae Roma. Tunaona wasanii wengi sana wakienda Marekani, wanakutana na Roma.
Kwa Stamina kuna ugumu gani?
Hamna ugumu wote, una forward sana vitu. Vitu vya mwaka 2024 tunataka tuonyeshe watu. Wewe unaanza kuniuliza kwenye interview leo hii mwezi wa pili. Wewe vipi ukoje? Una forward vitu sana. Uko Marekani blaza, hatujachafua, yani vizuri tu, usipage.
Nataka sasa hivi na mwanao.
Hakuna, ndio maana nimekwambia hivi, tatizo ni kila mtu anataka kufanya kitu afu tuwaonyeshe, hakuna. Sisi tuna biashara yetu ya Rostam, inabidi tuiheshimu. Tukitaka tuonyeshe kitu basi lazima tuonyeshe biashara. Kwa mfano kama sasa hivi zinakuja project za Rostam sasa hivi mwaka huu nyingi na album juu ya Rostam.
Mwezi wangapi unatoa mashabiki?
Yaani soon, very soon vitu vinamaliziwa maliziwa tu by the way. Ukikaa ukimhoji Bin Laden, ukikaa ukimhoji watu wakaambia, si unanielewa. Wewe mwanetu tunakaa wote maskani, Moko muulize. Wewe mwenyewe unajua mangani tuko sawa. Ni kwa sababu tu sisi tuna procedure ya vitu vyetu. Hatutaki kuchanganya biashara ya Roma, biashara ya Stamina na biashara ya Rostam. Hizi ni biashara tatu ujue tofauti. Si unanielewa? Ndio maana mimi nikitoa ngoma natoa mimi kama Stamina. So mimi naanza game yangu mimi nikiwa mimi kama mimi. Roma anatoa ngoma yake kwa sababu alianza game yake yeye kama yeye. Ila tunapokutana Rostam tunafanya ngoma yetu na tunafanya sisi kama sisi. That's business man nigga.
Sawa, sisi tumekuwa wanasiasa sana.
Amna.
Yes, nakukumbusha few days ago kabla ya show ya Chino iliyofanyika pale Kidimbwi, One Man Experience, aliposti yeye Chino mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story na kushare kwamba kuna baadhi ya watu wake wa karibu, wasanii wenzake hawaonyeshi support kwenye hiyo show yake na vitu vingine kama hivyo. Na ukiangalia Stamina ni moja kati ya mtu wa karibu sana na Chino Kid, Chino Wanaman, na kuna namna pia naye kama vile hakuonyesha support.
Okay.
So pengine hiki ambacho Chino amekisema na yeye kinamhusu, yeye ana kipi cha kuzungumzia baada ya Chino kusema pia watu wake wa karibu hawajampa support na Stamina ni mtu wake wa karibu.
Okay. Sawa.
Sasa kitu ambacho utamuuliza Chino. Kamuulize Chino kama mimi amenialika leo. Hajanialika mimi Chino leo.
Wewe umekujaje?
I got love. Mdogo wangu. Sababu najua anaweza kawa na mambo mengi anapitiwa. Na sijui hizo hata mimi si binadamu napitiwa. Lakini no, jambo lake ni jambo langu. Nimeona anatakiwa kuhusika. Mimi nimeingia muda sio mrefu, nimetoka Morogoro. Na ninajua kwa sababu gani tuliongea week before. Nikampa schedule yangu, aliniambia naomba ratiba yako brother, nijue ya wiki ijayo. Kama mimi nitakuwa niko Morogoro. Unaweza kukuta alikuwa anajua kama brother hatakuwepo, atakuwa yuko Morogoro. Lakini nimefika leo mchana nikaona hamna bwana, mdogo wetu anapambana bwana na game.
Sio kwa sababu alipost akasema anawasupport sana wana, lakini wana watoi support.
No. Labda kama kapostia wanaye. Mimi niko na Chino daily, yani ni vitu vya kawaida hata bila kupostiana, bila nini, bila nini. Na hata ngoma ambayo mimi nimefanya naye ni kwa love tu. Sio kwa sababu ya kila kitu chochote wala nini. Na hata hapa nimekuja kwa love, silipwi, sifanyi chochote. Mimi nimekuja kushow love tu. Sababu mdogo wangu anapambania kombe lake.
Yeah.
Kwa lazima tusapotiane. Usisubiri mpaka mtu adanje ndo uje msibani bro. Msibani wewe hata usipokuja maiti itazikwa tu mzee wangu.
Umezungumzia msiba, tumempoteza mwenetu producer ambaye ameweza kumshikilia Stamina, ameweza kumshikilia Roma, ameweza kushikilia Rostam mpaka imeweza kuwa kubwa, mpaka tunaona mafanikio ya watu wote, wasanii wote wawili, au vipi?
Youth Master, rest in peace. Kweli tumepoteza kiungo muhimu sana pale Tongwe Records. Tumepunguza, yani tumepoteza kiungo muhimu sana. Mungu amlaze mahali pema. Tumepambana, msiba umeisha salama, tumempumzisha mwanetu salama. Ndio yale yale ninayokuambia. Love. Love ndo lazima tuonyeshane tukiwa tuko duniani. Tunavyokutana mimi na wewe nje ya mic, tunaongea, tunadiscuss, hatupo kwenye mziki kabisa.
Yeah.
Wewe unakuwa unioji mimi wala sisi short. Tuna share, tuna fly, tuna enjoy. Leo nikisikia umepata tatizo, wewe kuna kitu utafeel.
Yeah.
Hata mimi nikisikia umepata tatizo kuna kitu nitafeel.
Yeah.
Nataka tuishi hivyo kama vijana. Mziki wetu wenyewe wa Tanzania unaujua bwana wewe. Si mpaka tufe ndo mnaanza kuona matatizo.
Burundi Stamina anakubalika sana eh?
Umejuaje? Maki naondoka tarehe 9 naenda Burundi.
Una show.
Na show Valentine Mikongo.
Ah.
Lakini natua Burundi kwanza. Natua tarehe 9 nakaa Burundi kama siku 5 sababu nina collab pale na watu wa Burundi na sikwambii watu wakubwa wa Burundi na nina videos pale. Nakaa pale naenda Kongo, nikitoka Kongo narudi Burundi, Burundi napiga Rwanda, Rwanda naenda Kameruni, Kameruni naenda kuangalia kidogo finali ya AFCON, afu nitarudi kuongea nayo usijali.
Ah, safari ndefu sana. Umejipata.
Si mpaka uzisikie kwa watu wengine. Tukivifanya sisi hamuongei. Hilo ndo tatizo lenu nyinyi. Tukivifanya sisi hamuongei. Ila wanenu wakiposti wapo Kameruni mnaona mchongo, hamna. Wauni tunaenda tu mbona vizuri tu. Lakini All Gucci mwanangu, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Bana, mimi ni hayo tu leo kwenye ukurasa wa mbele, front page. Kyla Med yuko hapa kutuconnect na kutueleza what's going on huko mambele mbele nini.